Na mbu, mbu wa kike, ya kwa kimombo tunaita mosquito Anopheles female.
Okay.
Yes.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo nimeamua kumsaka mwamba wa afya, Dokta. Ya atatueleza mambo mengi, safari yake ya afya, ya kujifunza mambo ya afya ya mwili inakuaje kuaje, lakini pia tutamfahamu kwa majina. Braza, mambo vipi?
Ya salama kabisa, ni heri kabisa.
Ni heri, uzima upo?
Ah, uzima upo aisee.
Wewe mtu wa afya lazima uzima uwepo.
Ni kweli.
Ya.
Yeah.
Na vipi watazamaji wa Abedi TV walitamani kufahamu jina lako? Unaitwa kwa majina gani?
Ya kwa majina naitwa King John Kevin.
King John Kevin.
Ya ndo majina yangu.
Ni Dr. King John Kevin.
Yes.
Ya, braza, unaweza kutuambiaje kuhusiana na safari yako ya kuanza kufanya ma research au kuanza ilikuwaje mpaka ukapata ile wazo ya kusema kwamba unaweza kuwa daktari?
Ya kwanza mimi ni kitu ambacho niseme ya kwamba ni kitu ambacho ni cha nyumbani.
Okay.
Ya so nimepata hiyo wazo kulingana na hali ya nyumbani na hususan babangu pia ni daktari mkubwa tu sana.
Okay.
Sasa na mimi nikaona nipite kwenye mkondo wa babangu.
Okay.
Lakini pia nilikuwa na hamu kubwa tena ya kuwa daktari, ndio maana nimefikia malengo ya kuwa daktari.
Ya, ina maana ni kitu ambacho kimetengenezwa ndani ya familia.
Yeah, yes.
Ah, hivi kweli na mimi naweza nikawa daktari kweli?
Yeah, simple tu.
Kweli.
Simple tu kabisa.
Ah, lakini hapa kambini kwetu Nyarugusu kuna kitu ambacho kinatusibu sana, swala la malaria. Ni kitu ambacho kinasumbua sana mazingira yetu hapa kambini.
Okay.
Watu wanaumwa sana malaria. Afu isitoshe inapelekea hata kuua watu. Dokta, unatuambia nini kuhusiana na chanzo ya malaria? Iko cause na nini?
Yeah, asante. Kwanza malaria ni ugonjwa ambao unasababishwa na mbu, mbu wa kike.
Okay.
Ya kwa kimombo tunaita mosquito Anopheles female.
Okay.
Yeah, so hiyo mbu yani ikikung'ata, I say unakuta una malaria.
Okay.
Yeah.
Hivyo mbu wa kiume anaweza kung'ata na usiku na usipate hiyo magonjwa.
Ah, siamini sana, lakini nachokijua kwamba ni mbu wa kike anakung'ata.
Okay.
Ya ukienda kipimo unajikuta kabisa baada ya kujihisi dalili, baadhi ya dalili, ukienda pimo unakuta una malaria.
Ya, hivi mbu wa kike anatoa wapi hayo magonjwa pia? Au ni kitu kiko ndani mwake ndo anakuja kutuambukiza si wanadamu?
Oh, kwanza huyo mbu wa kike ametengenezwa na mayai fulani, na hayo mayai yanatengenezwa sehemu ya vidimbwi vya maji.
Okay.
Ya unakuta sehemu ya vimajimaji ndo haswa huwa anataka kukaa pale. Alafu yeye yani ametengenezwa hivyo, huwa yeye ni wa malaria tu.
Okay.
Yeah.
Na ili mtu kweli aamini kwamba au agundue hivi sasa hivi nimeshaathirika na ugonjwa wa malaria, ni dalili zipi anaweza akazipitia ili hapo tukasema kwamba huyu malaria ndo msiba?
Yeah. Ya kuna baadhi ya dalili ambazo mtu anajihisi. Kwanza unaweza ukajihisi kichwa kuuma, ya unajihisi kuharisha, kichefuchefu, unasikia kuchemka, na una tumbo kukata, ya unasikia uchovu, baridi nyingi.
Okay.
Yaani hizo zote ni dalili ambazo zinampata mtu baada ya kung'atwa na huyo mbu.
Yeah.
Yeah.
Mi nitegemea kwamba kuharisha kwamba ni labda ni mikrobi nyingine hiyo, ulitumia chakula vibaya, ulichangachanga kitu, kumbe na malaria nayo inaingia humo ndani.
Ya miongoni mwa dalili ambazo ni dalili za malaria, hata kuharisha, yani malaria inasababisha kuharisha.
Okay.
Yes.
Na vipi au, kama inawezekana kwangu sina hivyo vidimbwi au sina poripori, hizo imbu zinafikaje mazingira ya kwangu?
Ya mbu, tuseme kwanza mbu, mahali popote yupo, hata bafuni unaweza ukamkuta.
Okay.
Ya bafuni unaweza ukamkuta na akikung'ata basi hata ndani anakukuta.
Okay.
Ya lakini ndio maana mara nyingi tunashauria watu ya kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuepukane navyo.
Okay.
Naona tuepukane na mfano hivi vidimbwi vya maji, Nani usafi wa mazingira, inabidi usafi wa mazingira uwe vizuri. Na pia unakuta ndani ya nyumba unakuta kuna vitundutundu hivi, mbu ana uwezo wa kuingia pale, na anapoingia unakuta anakung'ata tayari. Na pia ndio maana tunashauria watu haswa, yani kuwa na neti, ya kipindi unapolala unajifunika neti, yani inakuwa ni yeah.
Hivi dokta, kuna swala fulani hapo ukizungumzia swala la neti. Unajua majumba yetu hapa kambini Nyarugusu ina matundutundu na mazingira yetu ndio hivyo unayojua.
Yeah.
Sasa hapo itabidi sasa mtu anatate rama uko nje, tafuta neti, unatia neti, unakaa mle ndani ya neti. Tunaepuka malaria na huwa dokta, mimi naogopa sana malaria.
Yeah, ni kweli.
Tunafanyeje ili kuepukana huu mdudu?
Ya kwanza ni naweza nikasema kwamba usafi wa mazingira ni kitu cha muhimu sana.
Usafi wa mazingira. Okay.
Ya usafi wa mazingira, mazingira yanapokuwa vizuri nyumbani kwako, kwanza sio sana mbu, ya unakuta mazingira mambo yapo vizuri kabisa, lakini haswa usafi wa mazingira ni kitu cha muhimu sana.
Okay.
Ya.
Hivi mbu anapenda hali ya baridi au ya joto?
Yaani mbu anapenda hali ya baridi, sio joto.
Hali ya baridi.
Ndio maana ukiangalia wakati wa mvua unakuta mbu anakuwa mwingi sana, lakini wakati wa kiangazi unakuta mbu hayupo kivile sana.
Okay. Oh.
Yeah.
Ah, dokta. Hivi hii kozi ya udokta ulifanya miaka mingapi chuoni?
Yaani mimi nimefanya miaka mingi tu.
Unafuatilia tu mambo ya dokta. Ya, hivi dokta, ulifanya miaka mingapi chuoni huko ili ujiseti vizuri kwenye masuala ya afya?
Ya, nimefanya miaka 5.
Okay. Miaka 5 chuoni. Na kwa hayo miaka 5 experience gani sasa hivi unayo?
Ya, na experience kubwa sana katika masuala ya utabibu.
Okay. Na hivi especially uko ulibobea sana upande gani?
Ah, mimi niko generalist.
Okay. Yaani kote kote hapa hivi.
Yes.
Kichwa nakusambua kabisa.
Yes.
Ya, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, tuna mganga hapa. Sio ajali. Mganga kabisa masuala ya kizungu. Ukiuma kichwa njoo. Atatupatia contact yake. Ikiwaje unampigia tu simu, anakuja kupatia ushauri, anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mambo yanaenda. Mimi nampenda sana kwa sababu ni mkarimu. Hata kuomba pesa, yeye anakushauria tu, wewe mwenyewe unatafuta dawa huko. Ya, au anakuambia nenda hospital, fanya mambo mengine. Lakini pia dokta, ungetuambia tunajikingaje na haya magonjwa?
Ya, swala la kujikinga ni swala ndogo tu sana.
Okay.
Ya, ni kutumia neti haswa. Hususan kipindi unataka lala unajifunika neti.
Neti.
Yeah, inasaidia sana. Na pia ya kama jinsi nilivyosema awali, usafi wa mazingira unafaa sana.
Yeah.
Yeah.
Na hivi dokta, swala la nimeshaathirika pamoja na zile dalili zote ambazo uliniambia kwamba ukiona hivi, ukigundua hivi, ukiona hivi, hapo umeathirika kabisa ni malaria. Sasa nimeshaathirika nifanyeje? Kama dokta nifanyeje?
Yeah, kipindi umeathirika kwanza unajuaje kama umeshaathirika?
Ile dalili naharisha, kichwa kinauma,
Ya, inabidi kupima. Kupima.
ili kwa kuhakiki zaidi.
Ya, kwa sababu ya kuhakiki kama tayari umeshaathirika. Maana sio kila homa ndo malaria.
Okay.
Yes.
Inawezekana unajua sisi ukiona tu umeshaharisha, kichwa kimeuma, hapa malaria hapa.
Ah, tunashauriwa sana kupima kwa sababu ya uhakiki.
Kupima. Okay.
Yes.
Nisiende tibu magonjwa mengine nafikiri malaria kumbe kitu kingine hicho.
Aha, like that. Kumbe hata typhoid, unajua dalili za malaria na typhoid zinakuwa the same.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo tunatofautisha nani ugonjwa wa malaria na typhoid kupitia vipimo.
Vipimo.
Ya, unapopima unajua hii ni malaria, unapopima unajua hii ni typhoid. Lakini dalili zinakuwa ni moja tu.
Okay.
Yaani kama ni kuharisha hata kama ni tumbo kuuma, hata typhoid tumbo inauma.
Yeah. Okay.
Kutapika vile vile. Na mazee dalili zote za malaria ndio dalili pia za typhoid.
Typhoid.
Ya, kwa hiyo kinachotofautisha ni vipimo tu. Yes.
Hivi dokta, ni kweli umetushauria mambo mengi sana.
Yeah.
Na ningetamani watazamaji wa Abedi TV wangepata namba yako kwa ajili ya mawasiliano. Wanaweza akaona dalili mojawapo ya hizi ambazo umetuambia hapa, anaweza akakupigia ukampatia mashauri dokta.
Ya, namba ipo, namba ipo.
Lakini ipo private sana.
Iko private.
Yes.
Yaani akitaka kuona Akanipigia.
anaweza akakuona pia. Yes.
Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, ukitaka kumuona dokta wewe nipigie tu simu. Namba zangu ziko hapo. 0768822989. Unanipigia basi nitamcheki dokta na kuja na kupatia mashauri, anakuambia namna gani utafanya. Au nenda hospital upate check up nzuri. Basi dokta, unashauria nini jamii yetu? Shauri moja basi kwa jamii yetu.
Ya, naweza nikasema tu ya kwamba ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao unaua. Na kama unaua, pindi mtu unaona dalili ambazo haziendi vile, inabidi waishe mtu hospitalini kwa sababu apate check up na apate matibabu ambayo iko smart. Maana tuna hospitali nzuri hapo, inabidi unamuaisha tu chapale ili mradi apate matibabu ambayo yako sahihi.
Ya, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Usisahau kusubscribe channel yetu, like and comment, lakini pia unaweza ukashare kwa wenzako ili uendelee kupata update za Abedi TV. Ulikuwa naye Sadma Maisha kama mtangazaji wako, lakini pia nyuma ya kamera yuko King Safa na nilikuwa na dokta wangu John Kevin.
Yes.
Dr. John Kevin. Yeah. Usisahau kutufuatilia sana, na kwa mawasiliano zaidi nimeshataja namba zangu hapo, call tu, nipo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.